Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu, tuko hapa katika wakati huu adhim wa baina al-maghrib wal isha, na tuko katika eneo hili adhim kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, masjid. Tunakumbushana mambo yaliyo muhimu kwa faida yetu ya maisha haya ya muda ya duniani na faida ya maisha ya milele akhira baada ya kuondoka duniani. Tutakumbushana leo kwa kupitia aya mbili tu za Qur'ani tukufu, aya ya 24 na 25 kwenye sura ya 8. Allah ametuambia au ametuagiza au ametuhusia kwa jina la imani, katuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na muitikieni mtume wakati wowote wanapokuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai. Uhai sio huu tulionao hapa sasa hivi, sisi ni wafu, lakini uhai utakuja baada ya kuondoka kwenye uhai huu wa muda. Maana ya maneno ni kwamba tulipo sasa hivi ni mahala ambapo hapana maisha kwa mwenye kufahamu. Siku za kukaa hapa zinahesabika, lakini bahati nzuri, pamoja na kwamba muda wetu wa kukaa hapa duniani ni mchache, lakini ndiyo rasilimali pekee muda huu mchache wa kutengeneza hayo maslahi ya maisha ya milele ya kudumu baada ya kuondoka hapa. Ukikosea hapa, hukujiandaa, basi ukishamaliza muda wako wa hapa, ulioyafanya yote yanakuwa hayana msaada wowote. Kwa ndio maana Allah akasema, katuita kwa jina la iman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli, itikieni wito kutoka kwa Allah na kutoka kwa mtume. Idha daakum, pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwenye jambo ambalo ndo sababu ya nyinyi kupata uhai wenye thamani wa maisha ya milele. Waalamu, na mjue kwamba anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah huwa anakagua baina ya mja na moyo wake. Hakuna kati yetu mtu aliyekaa hapa akawa hafanyi jambo. Sote tuko busy, tunajituma sana, tunatumia dakika zetu kwa kufanya hili na lile, lakini tunayoyafanya yote yanahitaji yawe na vigezo au vipimo maalum vya kukubaliwa. Sote tunafanya, lakini tunaweza kuwa tunafanya kwa kuharibu, tunachokifanya hakina tija. Kuna maelekezo tutapewa ya kwamba hivyo sivyo, mkifanya hivyo hamna faida, Fanyeni hivi. Mkifanya hivyo mnajihatarishia maisha yenu ya baadaye, mtaadhibiwa. Acheni hivi, fanyeni hivi. Hayo ndo maagizo ambayo yanakuja katika wahi yanayotupa sisi possibility ya kupata thamani ya maisha ya kudumu ya milele baada ya kuondoka hapa. Na vile tukifanya kwa kufata maagizo, fanya, acha, hili linapendeza, hili linachukiza. Pia kuna procedure. Ukikosea procedure, unaweza kuwa umefanya, lakini ulichokifanya kikawa hakikubaliki, hakikukidhi viwango, kinakataliwa. Ndio maana Allah akaweka hilo agizo kwa kusema wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni kwamba kufanya sawa mnafanya, lakini hivyo mkifanya, Allah ana namna ya ukaguzi wa kazi zenu, na mahala anapokagua ni baina ya mtu na moyo wake. Mtu ndo wewe mwenyewe na maamuzi yako na shughuli zako za mchana na usiku na activities unafanya katika dakika zote za usiku na mchana. Allah anasema chochote unachokifanya Allah huwa anakifanyia ukaguzi, na mahala anapotumia kufanya ukaguzi ni mahala pasiri baina ya wewe mfanyaji na moyo wako, ambao ndicho chombo chenye kuzingatia kutoa maamuzi. Nimeamua nifanye hivi, kusudio langu ni hili. Na mtu yeyote mwenye kufanya jambo, dhamira yake au nia yake, kusudio lake analo mwenyewe. Kwa hiyo Allah huwa anakagua nini umekusudia kwa kufanya hichi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuambia katika hadithi mashuhuri, alitoa hutuba baada ya hijra Madina pale. Hutuba ilikuwa ndefu kidogo. Katika hutuba yake akatia maneno haya ambayo ndio yanasomeka kama hadithi. Amesimulia hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwa kusema, kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati, hakika ya amali wanazofanya watu mbele ya Allah zinakwenda kukaguliwa na zitalipwa kwa munasaba wa nia ya mfanyaji. Kuswali tunaswali sote, lakini faida ya swala au thawabu za swala tunapata tofauti. Sadaka tunatoa sote, pakihamasishwa hapa mchango au sadaka tunatoa, japo mwingine katoa kwa shingo upande. Wala yunfiquna illa wahum karihun, Allah anawajua. Sasa nia yako pale unapofanya amal ndiyo Allah anayoitazama. Kwa hiyo kuna anayefanya akapata thawabu nyingi, kuna anayefanya akapata haijambo, kuna anayefanya asilipwe chochote. Kwa mnasaba wa hayo maneno ya Mtume, innamal a'malu binniyati, hakika ya amali wanazofanya watu zitalipwa kwa mnasaba wa nia zao. Alipofanya alikusudia nini? Kile ulichokusudia ndo unacholipwa. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika uhalisia ulivyo, kila mtu anapofanya jambo lake anayo nia huyu moyoni kaweka, anayo dhamiri au kusudio, kafanya hivi kwa kukusudia kitu fulani. Hicho ndo Allah anachokitazama. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote ambaye hijra yake kakusudia kupata radhi ya Allah na kutekeleza agizo la mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hijra yake itamfikisha kwenye lengo hilo, atapata radhi ya Allah na atapata radhi ya kumfata mtume wa Allah. Waman kanat hijratuhu lidunya, na mtu yoyote kati yenu hijra yake ilikuwa lengo lake ni dunia, yusibuha, dunia itamsibu. Au imraatin, au kafanya hijra kwa lengo la kumtaka au kumfata mwanamke, Yankihuha, atamuoa. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu atanufaika nayo kwa lile alilokusudia, sababu ya kufanya hijra. Tukizungumza hijra ni jambo maarufu. Waislamu kwa muda mrefu, takriban miaka 13, walikuwa wanakandamizwa Maka, hawana uhuru wa kuabudu, na Mtume aliwapa agizo la kwamba wahame Maka wakatafute mahala ambapo watakuwa wana uhuru wa kuabudu. Wakafanya hijra ya kwanza, wakaenda Uhabeshi. Wakafanya hijra ya pili, wakaenda Uhabeshi, mahala ambapo kwa mujibu wa maagizo ya Mtume kawaambia nendeni huko kwa sababu kuna mfalme ambaye hadhulumiwi mtu yoyote mbele yake. Na mfalme huyo hakuwa Muislamu. Walipopelekwa Waislamu, wamepelekwa kwa mfalme ambaye hakuwa Muislamu, lakini alikuwa na uadilifu, hadhulumiwi mtu yoyote mbele yake. Lakini baada ya muda huo wa miaka 13, Allah alifanya mazingira au maandalizi ya kuwatafutia Waislamu eneo ambalo litakuwa ni starting point ya kutengeneza jamii pana imara ya Waislamu, Madina. Kwa hiyo ikaja agizo ambalo ilikuwa ni faradhi kutekelezwa kwake, Waislamu wote Maka wahame na wahamie Madina, na kiongozi wao Mtume ahame ahamie Madina. Historia ni ndefu yaliyojiri mpaka Mtume akafanya makubaliano Bai'atul Aqaba ya kwanza, ya pili na watu wa Madina, akaongea nao akawaunganisha, hali ya kuwa walikuwa wana uhasama Ausi na Khazraji, lakini kwa sababu ya kukubali Uislamu waliambiwa tofauti zao, uhasama wao, magomvi yao ya zamani waache, sasa ni familia mpya, wakakubali. Kwa hiyo Madina ikawa ni sehemu nzuri zaidi ya watu ambao wanapoishi wanakandamizwa wahamie. Sasa kulikuwa kuna umuhimu wa Mtume kutoa hotuba hii kwa sababu Madina baada ya hijra ilifesi matatizo matatu, na kwa hakika ni matatizo makubwa. Tatizo la kwanza ni kwamba Mtume na watu wake waliotoka Maka kuhamia Madina, wengi wao walikuwa ni wageni. Ugeni wenyewe na kusudia, hawakuwa na ndugu, hawakuwa na mitaji. Wamehama Maka kwenye mazingira magumu sana, wakazuiwa kuchukua mali zao. Hiyo kutoka, wengine wametoka kinyemela nyemela. Kwa hiyo wamekuja pale Madina nchini kwa watu kama mizigo. Hili ni tatizo tunaona katika mazingira yetu ya sasa yanayowafika watu wageni, kwa mfano Afrika ya Kusini, au kipindi cha miaka 3, 4 mpaka 5 nyuma kilichotokea Ujerumani, na baadhi ya nchi tunasikia kwamba watu wenyeji wa nchi hizo wanalalamika kwamba wanakuja wageni, wana fursa za kufanya kazi na wanapata maisha mazuri, wakati wenyeji hawana ajira. Ni kitu kinachotengeneza chuki. Sasa wamekuja pale Madina watu tegemezi, hawana ndugu, hawana mtaji, mitaji yao, rasilimali zao wameziacha Maka na sehemu nyingine. Hili lilikuwa ni tatizo. Mtume alilitatua tatizo hili kwa kutengeneza undugu baina ya Muhajirina na Ansar. Muhajirina ndo wale immigrants, wageni waliohamia, na Ansari ndo wenyeji wao, wakazi wa Madina. Alitoa agizo kwa sababu yeye ni kiongozi, wamemkubali, wamempa bai'a, kila mwenyeji achukue ndugu yake mmoja aliyehamia mgeni, akae naye kwenye familia yake kama ndugu yake. Na wakalipokea agizo hili Ansar, wakawachukua Muhajirina, kila mmoja akachukua mtu nyumbani kwake kama ndugu yake. Kwa hiyo tatizo la ugeni lilidhibitiwa kwa njia hiyo. Tatizo la pili ni kwamba Madina kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Palikuwa ni koloni la Wayahudi. Wayahudi walishika hatamu za uchumi, hatamu za kisiasa, hatamu za kijeshi. Walikuwa wamejikita vizuri Madina. Na kufanikiwa kwao kufikia hali hiyo ni kile walichokitengeneza cha kuwagombanisha wenyeji, kwa sababu kama wenyeji walio wengi wanajitambua, hamwezi kuwaburuza. Kwa hiyo walitumia ile principle maarufu inayoitwa divide and rule. Hawa watu wakiwa hivi wanajitambua, hawatawaliki. Sasa ili watawalike, tuwagawe wawe hawatambuani, halafu ndo tutaweza kuwatawala. Na ndio sababu ya magomvi ya kikabila ya Waarabu wa Ausi na Khazraji. Madina wote ni kwao, wenyeji wa pale, lakini wakawa wanaishi katika mazingira ya uadui. Hawawezeshani wake, hawaamiliani vizuri kwenye biashara, hauvuki mwaka, wanaingiana maongoni kwa vita. Kwa hiyo kulikuwa kuna tatizo kwamba waliokuwa na kitumbua chao pale kwa kuja kwa Mtume kimetiwa mchanga. Mayahudi hili halikuwaridhisha, ni tatizo nalo. Lakini hili pia Mtume kwa uwezo wa Allah alilitatua. Alilitatua kwa kuzungumza na viongozi wa Kiyahudi, akawaambia hapa ni kwetu sote, nyinyi kwenu, na hawa Ausi na Khazraji kwao, na hawa waliohamia hapa ni kwao. Sasa tutengeneze nguvu yetu ya pamoja, uzalendo uwe mbele, tuihami nchi yetu. Pakitibuka hapa amani ikitoweka, basi sote kwa pamoja tushirikiane kulinda amani ya nchi yetu. Pakiwa na neema, basi sote tunufaike na neema itakayoingia kwenye nchi yetu. Tuweke ule uraia wetu mbele. Kwa hiyo Mtume hakuwalazimisha Mayahudi wasilimu, japokuwa walipaswa wafanye hivyo. Hawakutaka, hakuwalazimisha. Lakini alichokifanya, alitengeneza utaratibu wa mkataba, wakasaini viongozi wa Kiyahudi, wakasaini viongozi wa kikabila Ausi, Khazraji na kabila nyingine ndogo ndogo za Kiarabu. Pale iwe ni petu sote na sote tushirikiane kuilinda nchi yetu. Tatizo hilo nalo likawa limetatuka, kwa sababu hata kwenye sura ya 5 aya ya kwanza Allah amewahimiza waumini kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi waumini, mikataba au makubaliano ni kitu muhimu. Mkikubaliana jambo, timizeni makubaliano yenu, timizeni mikataba yenu. Kwa hiyo Mtume alilitengeneza hili pale Madina. Mayahudi, kama kulikuwa kuna Wakristo, kama kulikuwa kuna watu ambao ni mapagani hawakutaka kusilimu, hawakulazimishwa kusilimu, lakini walikuwa wamesaini makubaliano ya kiuzalendo, hapa sote ni kwetu, tupalinde. Likawa hilo limetatuka. Tatizo la tatu ndo hili la Aus na Khazraj ambalo ndo lilikuwa jepesi, kwa sababu Mtume alishafanya mazungumzo na hawa viongozi wa haya makabila tangu mwanzo kabla hajaja, na hata alipokuja uongozi wao wa kikabila hakuuondosha, aliuacha vile vile, kila kabila lina kiongozi wake. Kwa hiyo nidhamu ya maisha ya family za watu wa Madina ilikuwa imepangika vizuri sana. Sasa kilichobaki ni kwamba watu wanaishi kwa mujibu wa mazoea, dini zao za zamani, mila za jadi walioyakuta kwa wazee. Lakini sasa kuna mtume wa Allah, yeye anaendeshwa na wahi. Wote wale waliomwamini mtume walikuwa wanapaswa wabadilike. Hicho walichokizoea kwenye taratibu zao za zamani, watakapoletewa agizo hichi hakiridhiwi, acheni, wakubali hivyo. Kile ambacho walikuwa nacho zamani lakini kimeridhiwa baada ya kuja Uislamu, Uislamu umekikitisha ukakisisitiza, wanatakiwa wakienzi. Maisha yakawa mepesi, amani ikatawala, wakaishi vizuri. Lakini kama tunavyojua, Mayahudi ni watu wa khiana, ni watu ambao hawatimizi ahadi, ni watu ambao wanakuwa na ajenda za siri. Mnakutana, mnatabasamu, maongezi yao mazuri, Lakini mara nyingi huwa wana ajenda zilizo nyuma ya pazia ndizo wanazozifanyia kazi. Ndiyo iliyozaa vita kwa sababu ya khiana ya Mayahudi, mpaka wakatimuliwa Madina jalaa, wakaondoka, lakini Madina ilibaki kwenye uongozi imara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata baada ya yeye kuondoka, muda wake ulipokwisha. Misingi mizuri aliyoiandaa ilikuwa imezalisha watu wa kurithi uongozi wake, wakauendeleza Uislamu hata Mtume kuondoka. Kwa hiyo maagizo kama haya ya aya tunazozipitia hapa sasa, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli idha daakum lima yuhyikum. Maana yake kwa waumini hawana nafasi ya kuwa wanaenzi jambo kwa sababu wamelizoea, wamelikuta kwa wazee wao. Waumini kwa sababu ya imani yao wanatakiwa waendeshwe na mwongozo unaotoka kwa Allah, na kwa sababu hapa kati yao sasa hivi yuko kiongozi ambaye ni mtume wa Allah. Kwa hiyo Allah na mtume ni kitu kimoja. Man yutii rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume katika aliloagiza, huyu mtume aliloagiza sio agizo lake, ni agizo la Allah. Kwa hiyo ukimtii mtume umemtii Allah moja kwa moja. Ndio maana Allah akasema muitikieni Allah na mtume wake. Toa kwa Allah na ya mtume ni lazima kwa waumini. Idha daakum lima yuhyikum, wakati wowote watakapokuitieni jambo ambalo ndiyo sababu ya uhai wenu, ndiyo sababu ya mafanikio yenu. Na hivyo mkitii agizo la Allah na mtume, muwe makini kuangalia method of implementation, vipi mnatekeleza mlichoagizwa. Umakini wenyewe ndo huo, waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Haitoshi kuwa mmeagizwa na mkafanya, mmeagizwa sawa na mmetekeleza agizo, lakini bado mtambue kwamba hivyo mkitekeleza, mlichokitekeleza kinakaguliwa. Kwa hiyo muwe makini, mufanye wajibu wenu kwa kutekeleza maagizo kwa utaratibu sahihi ambao utakuwa umefanya kazi yenu, amali yenu iwe katika kiwango au kigezo cha kukubalika mbele ya mlipaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa annahu ilaihi tuhsharun. Leo mko duniani, lakini msisahau kwamba kuna siku ya kuondoka katika maisha haya na kuna siku ya kukutana na aliyewaleteni katika maisha haya, mtakusanywa mbele yake siku moja. Kwa hiyo wewe ishi miaka 50, 80, 100, 110, hata upewe 200 kwa sasa, ishi. Lakini maisha yako yote utakayoishi kwenye ardhi hii, kuna siku unakwenda kufanya ma assessment. Umetumia dakika ngapi? Nini ulikifanya katika dakika hizo? Ulichokifanya kimekidhi viwango, hakikukidhi viwango? Halafu ndo ulipwe kwa mujibu wa thamani ya kazi yako. Haya ni mambo muhimu ndugu zangu. Haitoshi kusema mimi Muislamu tu ukalala na kuamka, lakini ndani ya saa 24 unayoyafanya yote yanakuwa nje ya utaratibu wa Uislamu. Hasara ya kufanya hivyo haimdhuru mwingine, kila mtu inamdhuru mwenyewe. Wewe ndo umezembea katika utekelezaji wa majukumu yako, umefanya kazi chini ya kiwango, malipo ya kazi yako yanaweza yakawa machache au usipate kabisa. Ndo onyo lililomo kwenye hiyo aya. Halafu aya ya pili ya 25 Allah akasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidu al-iqab. Munapaswa muwe makini kwenye utekelezaji wa majukumu ya dini, kwa sababu ndiyo msingi wa thamani ya maisha yenu ya duniani. Msipofanya hivyo, msipoishi maisha ya dini, fitna itazaliwa. Sasa wataku fitnatan, ogopeni fitna. Fitna inakuwa ni distraction, maharibiko, mtaharibikiwa. Na kuharibikiwa huku kwa sababu ya kuzembea kuihuisha dini. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kuharibikiwa kukija Hakutowahusu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Mkiacha kufanya yale mliyowajibishwa kufanya, athari ya kuto kuyafanya itadhihiri kwenye maisha yenu ya kawaida, na ile athari ya sababu ya kutokufanya yale mliyowajibishiwa kufanya, ikija athari yake haiwadhuru waliodhulumu peke yao, kusema makafiri tu ndo itawakuta, au watu waasi tu wenye kufanya maasi ndo itawakuta. Athari ya jambo la kijamii huivaa jamii nzima. Wanasema watu wa falsafa, idha nazala albalau yaumu salih wa talih, balaa ikija ikishuka kwenye jamii haichagui, inawaenea wote, wazuri na wabaya. Kwa hiyo kama mmepewa dini kama ni mfumo wa maisha, the way of life, mnatakiwa muishi kwa mujibu wa misingi ya hiyo dini. Hamkutaka kuishi kwa misingi ya dini, mkasema method za lifestyle mlizonazo zinatosha, mtaishi sawa, lakini athari ya kutokuishi kidini itajitokeza. Ikijitokeza athari ya watu wa dini Waislamu kutokuishi Kiislamu, athari yake itawaenea wote, waliokuwa hawatekelezi na wenye kutekeleza. Yaani kuna jukumu kapewa mtu, kwa mfano jeshini, la kiulinzi, linda bwana, siku hizi tuko kwenye standby ya 75%, usije ukazembea kwenye lindo. Halafu mlinzi kaweka bunduki, kaenda zake kwenye starehe zake, kapiga pombe, kachukua mwanamke pale mahala alipowekwa alinde, kaacha lindo. Sasa kama kutatokezea bahati mbaya maadui zenu wakaingia na wakaona hapa kuna loose point, wakaitumia, mnafikiri atadhurika yule ambaye kaacha lindo peke yake? Hadhuriki peke yake, watadhurika na watu ambao hawakupaswa kudhurika kwa sababu ya aliyefanya kosa. Na kwenye jamii vile vile, kila mtu kapewa majukumu ya kijamii. Wengine wanazembea, hawayatekelezi majukumu yao ya kijamii. Madhara ya kuto kutekeleza majukumu yale yatajitokeza tu. Yakijitokeza madhara yale yanakuwa yanawasibu waliokuwa wema na waliokuwa wabaya, wakubwa na wadogo, wanaume na wanawake. Hiyo ndio kanuni ya kimaumbile. Kwa hiyo Allah kaanza kusema, mukiitwa, mkiagizwa, itikieni, tekelezeni. Msipofanya hivyo yatajitokeza madhara ambayo yakija hayatochagua, yatawadhuru nyote, mnaotekeleza na msiotekeleza. Kwa hiyo watazini wenye kuzini, madhara ya zinaa zao yanaweza yakawahusu na watu wengine ambao si wazinifu. Watalewa wenye kulewa pombe, madhara ya kulewa kwao pombe yakija kwenye jamii hayatowagusa walevi peke yao, na wasiolewa watadhurika. Madhara ya wizi, mmeona wizi katika jamii yenu, hamkudhibiti wizi. Maafa ya wizi yakijitokeza kwenye jamii yatawagusa wote, wanaoiba na wasioiba pia, wanaoswali na wasioswali. Kwa hiyo kuna mambo kama jamii imetwikwa dhima ya kuyasimamia, kuyaboresha, kuyaendeleza, kuyalinda. Jamii ikizembea kwenye mambo kama haya, patatokea severe destruction, maharibiko makubwa mabaya yatadhuru umma mzima au jamii nzima. Waalamu, na muelewe, kwa sababu ya uzembe kama huu mkaruhusu mambo yakaleta maafa. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, Allah akiamua kuadhibu adhabu zake zinakuwa ni kubwa. Kuna adhabu huwa zinatokezea kama punishment hapa duniani, lakini kuna adhabu za kudumu za milele kwenye maisha yajayo ya akhera.
Na kama tulivyotangulia kusema, ukitengeneza unajitengenezea mwenyewe, lakini usipotengeneza, ukiharibu, unajiharibia mwenyewe pia. Kwa hiyo maisha ya hapa ya muda utaishi ulivyopanga mwenyewe kuishi, lakini kama mpango wako wa maisha ya hapa ni mbovu, siku ukifumba jicho unakufa tu, utaona ubovu wa kazi yako na utaanza kusema rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanya yale mazuri niliyoyawacha. Kuna mambo muhimu mimi sijayatekeleza bado, naomba uniongezee muda dakika chache nirekebishe. Kalla, Allah anasema hamna muda wa nyongeza. Innaha kalimatun huwa qailuha. Mtu anayekufa hulalamika, huomba muda, huomba msamaha, lakini yale yanabakia kuwa ni maneno tu mtu anayasema, hayasikilizwi wala hayazingatiwi. Wa min waraihim barzakhun, kinachowakabili mbele yao ni kukaa kizuizini kwenye maisha ya barzakhi, kaburini, ila yaumi yubathun, mpaka siku watakayofufuliwa. Ndugu zangu katika imani, sisi tunajinasibisha na Uislamu, ni Waislamu. Asilimia 95 ya wakazi wa visiwa hivi ni Waislamu. Lakini kadiri siku zinavyoenda, ukikisia miaka kama 50 nyuma, maadili ya watu wa visiwa hivi tofauti na yalivyo maadili ya watu wa visiwa hivi sasa hivi baada ya miaka 50. Nani kaharibu? Wanasema mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Sisi wenyewe ndo tumeharibu. Maana kama tuliitwa kwa ya Allah na mtume wake yanayotupa uhai, tumeyakataa, tumeyazembea. Lakini tunaitwa kwenye yale yanayotuondolea uhai, tunayapokea. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tumekubali, tumeyaacha yale ya Allah, lakini tunayapokea ya wengine wanaopingana na Allah kwa mikono miwili. Jamii yetu ndio iko kama hivi ilivyo tunavyoiona sasa hivi. Madhara yoyote ya kijamii, maharibiko yoyote ya kijamii, ni sisi wanajamii ndo tulioyaandaa na yakafikia kiwango hiki. Wito wa Allah na mtume wake upo, lakini sisi si wenye kuitikia. Lakini wito wa wanaopingana na Allah na mtume wake sisi ndo tunaoitikia. Tukipewa agizo tunalifanyia kazi, tukiraghibishwa kwenye shari tunakwenda, lakini kwenye kheri tukiraghibishwa hatukubali, tunakuwa wazito. Kwa hiyo madhara ya kijamii tumeyasababisha wenyewe, na mwelekeo wa jamii yetu ni mbaya, wenyewe ndo tumechagua kuelekea mwelekeo mbaya. Tukisoma tarikh, historia ya maisha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kaja katika zama ambazo dini ilishatoweka, ijapokuwa tunaambiwa kulikuwepo na watu waliokuwa na dini, watu wa kitabu, lakini na wao hivyo vitabu vyao walishaviharibu tayari. Walikuwa wanaishi kwa rai zao au rai za wakubwa wao. Kwa hiyo mtume kaja kulingania watu, kuwatoa kwenye viza, akawapeleka kwenye nuru. Kaanza yeye mmoja, wakampinga waliompinga, na nguvu ya wapingaji ilikuwa kubwa kwanza, na wakamkubali waliomkubali, na machungu ya kukubali kwao yalikuwa makubwa vile vile, kwa sababu waliokubali Uislamu wakati wa mwanzo waliopokea Uislamu kwa gharama, mateso yaliwafika. Hata sisi tukisoma Qur'ani katika sura ya pili, Allah anatuambia au anatuuliza, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nyinyi waumini mnadhani mtaingia tu janna, mtafanikiwa tu kwenye maisha ya milele bila ya kukufikeni yaliyowafika waumini wenzenu walioishi kabla yenu, waliopelekewa mitume wakawakubali, Waliopewa mitume wao vitabu wakavipokea. Mnafikiri ni rahisi tu kuikubali imani ya dini, kumkubali Allah muumba, halafu mpendwe na watu? Si kanuni ya maumbile. Kweli ni haki dini, Allah yupo, kwake tutarudi, lakini kanuni ya maumbile haiko hivyo. Watu wengi hawakubali haki, wanaipinga kwanza. Kwa hivyo wenzenu yaliwafika mateso kwa sababu ya dini, wakapatwa na madhara ya miili yao, wengine wakaishia walemavu, hali ya kuwa walikuwa salimul a'dha, viungo vyao viko kamili kwa sababu ya dini. Halafu kwa sababu wameshiba imani, wazulzilu, wakatikiswa kwenye imani yenyewe. Basa ni mateso, dharra ni maradhi au madhara ya mwili. Wazulzilu, na wakatikiswa kwenye imani zao, pamoja na kwamba wameshaikubali imani, lakini unatikiswa, unapewa mitihani kwenye imani. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, yalijiri yote hayo mpaka hufikia mtume mwenyewe wa kila wakati, kila zama anafikia mtume na wale watu waliomuamini wanasema, mata nasrullah, nusra ya Allah iko lini? Allah akasema, ala inna nasrallahi qarib, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Kwa hiyo kuna mifano mingi ambayo inawafikiana na akili zetu za kawaida, ambayo ndio dasturi ya maumbile ya kibinadamu katika haya maisha ya kazi ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, tukisoma katika visa vya watu waliosilimu mwanzo, tumchukue sahaba wa Mtume Abu Dharr al-Ghifari. Yeye kwa utaratibu wa watu waliosilimu mwanzo alikuwa ni katika wale watu 10 wa mwanzo, labda atakuwa wa 7 au wa 8 au wa 9, Abu Dharr al-Ghifari, kwa sababu haikuwa rahisi mtume kutangaza kwamba mimi ni mtume nimetumwa kwenu, watu wamuunge mkono wote waseme tumekubali. Wengi walimpinga, na waliompinga ni wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye uchumi mzuri, matajiri, wakamkataa. Kakubaliwa na watu ambao wanapenda kutumia akili zao, wanalinganisha dalili, hoja, hoja na dalili, wakasema kilichozungumzwa ni kweli, ambao wanakuwa ni wachache na mara nyingi huwa ni kwa vigezo vya kimaisha watu dhaifu. Kwa hiyo kuna siku Abi Dharr mwenyewe kasimulia kisa cha kusilimu kwake. Abu Dharr al-Ghifari kasema siku moja katika masiku alitoka kwao huko kwenye kabila la Ghifari, nje ya Maka, ni mji mwingine, kabila nyingine, taifa jingine, lakini katika zile society za Kiarabu pale, ni Mwarabu. Katoka kwao kwa Banu Ghifari akaja Maka. Huko kwao yeye alikuwa ni mtu mwenye jina, yani ni mtoto wa mtu mtukufu kwenye kabila la Ghifari. Baba yake ndo kiongozi wa Ghifari, na wao huko kwenye kabila lao wanayo miungu yao ya jadi inayoabudiwa, lakini miungu mikubwa iliyounganisha makabila yote ya Kiarabu ni ile iliyokuwepo pale Maka. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya ibada kubwa, basi anaacha mji wake, anaacha miungu ya kwao, anakuja pale Maka kufanya ibada kubwa. Ndo dasturi yao ilikuwa. Kwa hiyo Abu Dharr katoka kwao kaja Maka. Anasema kwanza aliona jambo la ajabu halijapata kutokea katika maisha yake na safari zake za kutoka kwao akaja Maka. Mara hii alipokuja alipokelewa kwa heshima zote kama mheshimiwa, akaandaliwa lanchi, dhifa ya chakula cha mchana kwa heshima kubwa. Wakubwa viongozi wa Maka wakakaa naye, wakapiga chakula na huku wanamnasihi, e bwana, sisi tunakufahamu Wewe ni mtu mwenye nafasi katika kabila yako, kipaji chako tunakujua. Abu Dharr alikuwa ni mtu mshairi, na zama zile ushairi ulikuwa umepanda chati. Watu wanaandika mashairi ya Kiarabu, halafu yanauzwa kwenye masoko, yana watu wa kuyatathmini wakayapasisha. Anapatikana mshindi wa kwanza wiki hii, wa pili, wa tatu, namna hiyo. Kwa hiyo Abu Dharr alikuwa ana skills za lugha ya Kiarabu na alikuwa ni mshairi mzuri. Sasa watu ambao wanajua kusarifu lugha mara nyingi huwa wanaogopewa au wanathaminiwa. Kwa maana moja, wanaweza wakatumiwa vizuri au wanaogopewa kwa sababu wanaweza wakatumiwa vibaya. Inategemeana na mazingira. Sisi tupo hapa, lakini tuna changamoto ya upinzani na watu fulani. Wakifanikiwa kumpata fulani na fulani, nguvu yao itaongezeka, watatusumbua kama mnavyosikia wanavyosema. Kwa hiyo watu wa Maka walijua ujio wa Abu Dharr pale Maka, walipata taarifa za kwamba kaingia, ndio maana wakaandaa walichokiandaa. Wamemwandalia lunch, halafu wakampa heshima zote za mtu mheshimiwa, wakakaa naye wakubwa wa Maka, mtu huyu wa Ghifari, na wakawa wanampa nasaha mfululizo, maonyo yaliyopandiana. Mwambia bwana, hapa kwetu pana mtihani, ndugu yetu umezoea kuja hapa, lakini tunakutahadharisha na mtihani uliopo. Kuna mwenzetu, ndugu yetu katika familia, mtu maarufu, kaja na jambo lililotugawa. Sasa hivi hapa kwetu wazazi na watoto wao baadhi yao hawaelewani, ndoa nyingine zimetetereka, mume na mke wameachana kwa sababu ya fitna za huyu jamaa ndugu yetu. Wanamaanisha ni Muhammad. Jambo analolihubiri kwao wao wanalihesabu ni tatizo. Muhammad kaja na jambo limefarakanisha umoja wetu, anatukana wazee wetu, amevunja mahusiano katika koo au familia. Inawezekana baba na watoto wake hawaelewani kwa sababu ya jambo alilolifanya huyu bwana. Na huyu mtu ana kipaji, lugha yake ni nzuri, kama ina uchawi ndani yake, ukiongea naye tu umenasa. Yani usije ukampa sikio lako hata dakika moja kumsikiliza. Huyu mtu hatari sana. Mbinu nyingi tumefanya kumdhibiti, lakini ndo kwanza bado anapata watu wa kumuunga mkono, watu wanamfuata tu. Kwa hiyo na wewe tunakufahamu ni mtu wa nyumba kubwa kwenu, mtoto wa mtu mkubwa, ni mtu mwenye kipaji. Tunakunasihi, fanya ulilolijia. Huyu mtu usije ukakaribia karibu yake, usije ukamkabidhi sikio ukasikia anayoyasema. Basi anasema walinisisitiza, walinisisitiza, walinisisitiza mpaka nikawa nimechukia kuja Maka, lakini nililolijia ni muhimu, lazima nilitekeleze. Nikachukua tahadhari, huyo mtu niliyetahadharishwa naye nisionane naye. Tahadhari aliyochukua Abu Dharr, anasema nilichukua pamba nikanyofoa kidogo, nikaishindilia kwenye masikio yangu mawili. Maana katika alilolijia lazima aende akafanya ibada pale Al-Kaaba, na Mtume hachezi mbali na Al-Kaaba, na yeye anafanya ibada zake pale Al-Kaaba za kumwabudu bwana mmoja. Basi Abu Dharr anasema kasindilia pamba masikioni mwake ili kama Muhammad atasema yeye asisikie anachokisema Muhammad. Kafanya hivyo, akenda zake Al-Kaaba kufanya ibada zake. Yeye kakusudia kuabudu masanamu yao pale Al-Kaaba tu kuna masanamu zaidi ya 300. Alipofika Al-Kaaba, Abu Dharr kamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama anasali. Anasema yeye akawa anapita mbali na alipo Mtume Abu Dharr, lakini kwa sababu ya closeness ya anachotaka kukifanya Na eneo ambalo yupo Muhammad, Allah alikataa juhudi yote aliyoifanya Abu Dharri, Allah alikataa, ila alimsikilizisha maneno ambayo Mtume alikuwa anayasema. Mtume anasali sala yake na kwenye sala anasoma Qur'ani. Abu Dharri yakapenya kwenye masikio yake maneno ya Qur'ani, ikamuathiri. Anasema mpaka nikasema, waihaka ya Aba Dharri, ole wako Abu Dharri, wewe mtu mzima na akili yako timamu, halafu ni mtu mwerevu kwenye lugha ya Kiarabu. Hivi kweli utashindwa kutofautisha kati ya kweli na uongo anaosema mtu? Kama anasema uongo, si unajua huu uongo unamwachia mwenyewe? Kama anasema kweli, shida yote hii ya nini kutaka kujiharibu masikio na nini? Achana na, ngoja nimsikilize. Mimi mtu na akili yangu, ninao uwezo wa kutofautisha kati ya kweli na uongo, lililo ndilo na silo, najua. Kwa hiyo akaachia masikio yake, japokuwa yanapamba hakuzitoa, maneno ya Qur'ani yaliokuwa yanasomwa na Mtume yakaingia kwenye masikio na yakafika moyoni kwake. Basi anasema baada ya Mtume kumaliza ibada yake, kaondoka kaenda zake nyumbani kwake, na mimi nikajikuta namfuata. Nilipomaliza ya kwangu nikamfuata nyumbani kwake. Hawakufuatana, lakini nyumba alokuwa anaishi Mtume na mkewe ilikuwa haiko mbali na Al-Kaaba. Unaona ni nyumba ile pale wakati huo. Sasa Abu Dharr alipomaliza na yeye ibada zake, akenda akagonga. Hakuna bodyguards, hakuna walinzi nje ya nyumba, kapiga hodi, kaitikiwa. Mtume akamkaribisha Abu Dharr nyumbani kwake. Akamwambia, karibu ndugu yangu wa Kiarabu. Haya mwenzangu, wewe unatoka wapi? Abu Dharr akajitambulisha, mimi jina langu ni fulani, min Ghifari, natoka kwenye kabila la Ghifari. Basi anasema Abu Dharr, nilipotaja kabila langu, Mtume nikaona kama anashtuka hivi, asisimkwa na mwili. Lakini kabla ya kujitambulisha Abu Dharr, Mtume alimpa nafasi aelezee kilichompeleka. Abu Dharr yeye ndo alianza kuuliza, hebu niambie unachohubiri hasa wewe ni nini? Maana mimi tangu nije hapa jamaa zako wamenishika, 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 wameniandalia hichi na hichi na hichi, lakini wamenionya sana nisikusikilize. Kwani una taarifa gani wewe? Mtume akaambia, taarifa nilionayo mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa kuja kuwafahamisha watu yanayofaa. Nini Uislamu? Mtume akamfahamisha Abu Dharr Uislamu. Abu Dharr akakubaliana nao, akasema ni jambo zuri, hakuna mtu mwenye akili timamu atapinga hili kwamba masanamu sio miungu, lazima yupo Mungu wa kweli aliyeumba ulimwengu, na kiumbe lazima asarenda kwa muumba wake. Hili ni jambo mtu yote mwenye akili hawezi kupinga. Hapo ndipo Mtume akamuuliza na yeye, man anta ya akhal arab, wewe kwanza ni nani ndugu yangu wa Kiarabu? Naongea na wewe lakini sijakujua. Ndo akataja jina lake na kabila yake. Sasa alipotaja Abu Dharr kabila yake, Mtume akacheka, akatabasam. Halafu sikucheka tu, akasema ama kweli inna Allaha yahdi man yasha, Allah humuongoza anayemtaka. Abu Dharr anasema nilipomuona tu Mtume anatabasam, nikajua kilichomfurahisha. Kilichomfurahisha, sisi ni kabila tata pale kwetu, na wanapopita Makureshi kwenda kwenye safari zao za biashara upande wa Sham, lazima wapite hapo kwenye jimbo lao. Sasa ni watu majambazi, wakataji njia, wana kila aina ya ushenzi. Sasa kilichomshangaza Mtume ni kwamba kwenye kabila ya watu wale katoka mtu kaja kuukubali Uislamu mwenyewe bila ya vurugu. Hapa kwetu mimi nilipozaliwa ninapingwa na watu wanateswa. Ndo akasema ama kweli Allah humuongoza anayemtaka. Huyu kamtoa huko, kaja hapa, kanifata mwenyewe, tumezungumza kirafiki, kakubaliana na mimi. Hapa kuna watu ndugu zangu wengine tumezaliwa pamoja, wananipinga.
Nachotaka kuzungumza kwamba tumeambiwa tumuitikie Allah na mtume wake wanapotuita kwenye linalotupa uhai. Mtume katumwa aje alinganie Uislamu, lakini hakutumwa kwa malaika, katumwa kwa watu wanadamu. Katika wanadamu ni wale ndugu zake ambao kazaliwa nao pale, wamempinga na hawakuwa tayari Uislamu ushinde. Walikuwa wanataka waudhibiti mapema na wausambaratishe. Lakini aina ya watu walioulinda Uislamu ni watu kama hawa ambao wameishi kwenye maisha ya ushirikina. Huko kwao tabia zao za maadili ya kijamii ni mbovu. Kama hao naambia walikuwa na tabia ya ujambazi, uporaji wa misafara ya biashara. Hupiti salama kwenye kabila ya Ghifari kama hujawa na gadi nzito. Msafara lazima waajiriwe walinzi wa kuulinda msafara mpaka uvuke salama, wafike wanakokwenda na warudi. Kwa hiyo kutoka kwenye watu wabaya Allah ndo kazalisha watu wazuri, kama alivyosema katika Suratul Jumua aya ya 2, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ametuma kwenye mji wa watu wajinga, watu wasiokuwa na elimu, katuma mtume ambaye ni ndugu yao, anatokana na wao. Mtume huyu katumwa kwa malengo. Malengo yake ya kutumwa kwake kazi, akalete kwenye mji ule mabadiliko. Kweli watu wajinga, halafu washenzi, wana maovu mengi, lakini Allah kaona yanarekebishika, yanatibika, akapeleka mtaalamu wake kwa malengo kabisa. Yatlu alaihim ayatihi, kwanza mtume huyu awasomee wale watu wa pale aya za Allah. Hawamjui, lakini yeye ndo awafahamishe ni nani Allah mpaka wamfahamu. La pili, wayuzakihim, hawa watu wana tabia mbaya, wachafu wa tabia na wana maovu mengi. Kapelekwa mtaalamu awatakase yale mabaya mabaya, mabovu mabovu yote yaondoke, watu wale wale wabadilike, wawe wazuri na wema. Ndo kuwatakasa wenyewe. Kutakasa jamii yani ni kuielekeza kwenye mrengo uliokuwa mzuri, kama uko katika mrengo mbaya. Kwa hiyo kapelekwa mtaalam awatakase. Jengine katika malengo ya kazi yake, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kapelekwa kama mtaalamu awasomeshe. Si wajinga wameitwa ummiyin. Kwa hiyo yeye aonyeshe thamani ya elimu, awasomeshe alkitaba wal hikma, wajue elimu ambazo chanzo cha elimu zote ni kusoma, kuandika na kuhesabu, na hikma wajue utaratibu wa uongozi, jamii yao iongozwe kistaarabu, waache ule ujinga ujinga waliokuwa nao. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kapelekwa mtaalamu mahala pabaya alete mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kupelekwa huyu watu wa hapo walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa. Sasa na sisi tuna claim kila siku mmomonyoko wa maadili, dhulma imekithiri, uadilifu hakuna. Sasa tunamlalamikia nani? Na haya ni mambo yetu wenyewe, tunaofanya ni sisi. Kwa nini tulalamike? Na utaratibu wa kuleta mabadiliko tunao, tumepewa. Kwa nini tusiutumie? Kama tulijua tumejikwaa vipi mpaka tukaanguka tulipoangukia, basi tunao uwezo wa kuondosha kile kilichosababisha tujikwae, wasijikwae wengine. Kama pana tabia mbaya, uwezo wa kubadilisha upo. Na Allah amesema katika aya, baadhi ya aya za Qur'ani, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Watu wanaweza wakawa wabaya, wanafanya maovu, lakini sio kwamba kila aliyefanya ovu anaadhibiwa pale pale baada ya kufanya ovu lake. Mbona Allah anatupa fursa, muda wa kutosha tujirekebishe. Anayekufa hajajirekebisha, huyu kajitakia mwenyewe. Lakini mbona wakati uko hai weye, akili yako timamu, wakati wote hata kama umekosea, umepewa fursa ya kutubu na kuomba msamaha na kujirekebisha. Kwa Kwa nini tusitumie hizi values ambazo zipo? Kasema jamii yetu ni mbovu, imeoza zaidi sehemu hii na hii na hii. Kwa nini haturekebishi tukapata jamii nzuri, wakawa watu wake ni wema, wakaleta mabadiliko, tukapata sifa kama zilivyokuwa huko nyuma zamani. Zamani wazee wetu wanasema watu wa hapa kwetu hata kama watatoka waende katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje, akitaja mtu mimi natoka Zanzibar, anaaminiwa mahala popote, sababu ndo maadili yaliyokuwepo. Walikuwa watu waaminifu. Miaka 50 tu nyuma iliyopita, vijijini wazee wetu walikuwa wanajenga nyumba za tope tu, zinaezekwa makuti. Siku za mvua kama hizi, mtu yuko juu anachochomekea, kama hana uwezo wa kuwezua yote akaezeka mapya, anachochomekea. Mlango wa nyumba hiyo ni kumbesa, yani makuti tu yamefungwa fungwa, loki yake gongo limewekwa hivi. Umo ndani ya nyumba mama kaweka sanduku lake la nguo, vitu vyake vya dhahabu, haibi mtu. Hapa hapa kwetu wanaonekana wale wazee walikuwa hawakusoma, lakini mbona walikuwa wana maadili, wanaishi kidini. Mpaka miaka ya 80 tulikuwa tunasikia matangazo ya Sauti ya Tanzania Zanzibar hapa, vitu vilivyopotea, tumeokota kitu fulani eneo fulani, mwenye kuwa na chake, ni chake aje atoe vielelezo apewe mwenyewe. Lakini sasa hivi wewe husubiri kikudondoke utangaziwe, kinafuatwa ndani ulimokiweka. Na sasa hivi kuna maendeleo, hawajengi watu zile nyumba za udongo ambayo kiambaza ukikimwagia ndoo ya maji tu kimeenda na maji. Sasa hivi watu wanajenga nyumba imara kama jela, milango, madirisha yanatiwa na vyuma, na watu wanaingia wanaiba. Zamani ukioa unamkuta mtoto wa kike mwari kweli, lakini sasa hivi hakuna hiyo kitu. Umefahamiana hivyo eh? Sasa wale ni nani na hawa wa sasa ni wepi? Kwa hiyo kuna kazi inahitaji ifanywe, lakini kazi yenyewe ina gharama, lakini lazima tustahamili hiyo gharama ya kazi. Hili lifanyike kama tunataka kweli yale ambayo yanatupa uhai. Naona muda wa adhana tayari. Naam, basi kwa kumalizia mada yetu, mabadiliko ya jamii yoyote huletwa na wanajamii wenyewe. Wale wale waliokuwa wameharibu, wakifahamishwa waliharibu wapi, wanao uwezo wa kutengeneza. Tulikuwa tumefikia kwenye kisa cha Abu Dharri. Abu Dharri nasaha zote alizopewa na Makureshi alizipuuza baada ya kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari aliyochukua mpaka akashindilia pamba masikioni, pamba kaenda kuzitoa mwenyewe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walinishawishi jamaa zako mpaka nikafanya hivi nisisikie unachosema, lakini Allah kakataa ulichokisema pale kwenye ibada yako kimeingia masikioni mpaka moyoni kwangu. Ndio maana akaenda akataka afahamishwe kwanza huyu mtume analingania nini. Kwa hiyo Abu Dharr kafundishwa Uislamu, akaukubali Uislamu kwa moyo wake wote. Na alipoondoka pale akamuuliza Mtume, sasa mimi jukumu langu ni nini? Mtume akamwambia, jukumu lako ni kama langu. Mimi nimeambiwa nifikishe hichi nilichopewa kwa watu, nyinyi mlioniunga mkono nisaidieni kwenye hilo. Lakini kwa sasa, yani Mtume anamwambia Abu Dharr, mwanafunzi wake mpya, atakuwa ni mtu wa saba kusilimu, lakini hazidi wa 10. Kwa sasa wewe ondoka kimya kimya, maana hapa Maka pana fitna. Tahadhari ulizopewa sio za bure hizo. Watakapokuja kujua kwamba umewaendea kinyume, utaondoka salama. Hapa mtu akikubali Uislamu yanamfika ya kumfika. Kwa hiyo wewe ondoka kimya kimya, usimwambie mtu kama umeongea na mimi, Nenda zako kayafikishe haya niliyokufundisha huko kwenu kwa watu wako. Abu Dharri, kama vile Mtume alivyosema kwamba ama kweli Allah humuongoza anayemtaka, sio kwamba akapenda kuvunja heshima ya Mtume, lakini hakumsikiliza Mtume alivyomwagiza. Kivipi? Abu Dharri hakuondoka Maka kimya kimya, kasema haiwezekani, mimi nilikuwa mjinga, Allah kanipa hidaya, alafu niondoke nisitangaze msimamo wangu hapa mbele za watu. Mimi ninatangaza msimamo wangu mbele za watu. Abu Dharri kaondoka nyumbani kwa Mtume, akarudi tena pale kwenye Alkaaba. Na kwenye Alkaaba hapaadimiki watu, saa zote pana watu. Alipofika kwenye Alkaaba akanadi kwa sauti yake ya hali ya juu, yani kwa sauti kubwa, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Watu washampiga ofa ya lanchi, wametumia muda mwingi kumnasihi, halafu wanatangaza kwamba walichomnasihi hakukisikiliza. Katamka shahada. Ndo mtu wa kwanza kabisa katika Uislamu kutamka maneno hayo hadharani. Wote waliokubali walikubali kimya kimya, na hiyo kimya haikuwasaidia. Akijulikana tu kasilimu fulani, yanamfika ya kumfika. Abu Dharri alipotangaza shahada hadharani, wakamvamia Makureshi, wakampiga akapigika mpaka kafleti pale, kazimia. Akaja Abbas ibn Abdul Muttalib, kasikia kuna mtu mmoja pale wamemvamia jamaa zako, sidhani kama atapona kwa alivyopigwa, watamuua yule. Abbas ibn Abdul Muttalib ni ami yake mtume huyu, akaja akawazuia Makureshi, akawaambia, nyi Makureshi mna akili, lakini zingatieni vizuri mnapofanya maamuzi yenu. Huyu mnayempiga hapa mnamjua ni nani? Wengi walikuwa hawamjui, jazba tu zimewachukua kwamba wao ni wapinzani wa Muhammad, huyu mtu kaja kumuunga mkono na tushamuonya juu ya hilo. Wengine walikuwa hawamjui. Abbas akaambia, huyu ni mtu wa kabila la Ghifari na ni mtu mwenye thamani kwao, yani ana cheo. Ghifari mnawajua, na nyinyi mnapokwenda kwenye safari zenu za biashara lazima mpite mjini kwao hawa. Ndiyo kawaudhi nyinyi, lakini watu wake wataridhika na hatua mliochukua. Damu nzito kuliko maji. Nyinyi mnatafuta kisasi na Ghifari, mnatayarisha vita hapa vya wenyewe kwa wenyewe. Mkimuua huyu lazima watakuja kulipiza kisasi watu wake. Mimi nawashauri kama kaamua hivyo, muacheni tu aende zake. Wakamsikiliza Abbas, wakamuacha Abu Dharr, lakini ndo kishafleti, hajui kinachoendelea. Hawakuendelea kumpiga. Basi baada ya masaa Mtume naye akapelekewa taarifa, kuna mtu kakutangazia hadharani, wamemfanyishia jamaa zako, yupo pale kalala, sijui kama yu hai au kafa. Mtume akaja akamchukua, akakaa naye tena faragha. Baada ya kurudi akili yake, akamwambia, lakini si nilikuonya wewe juu ya hili nikakwambia uondoke kimya kimya? Akaambia, ndiyo ulinionya Mtume, na sio kwamba nimedharau. Mimi haiwezekani niko kwenye haki halafu niwaogope walioko kwenye batili. Nilitaka lazima wajue msimamo wangu kuanzia leo. Kwa hiyo yeye kaitangaza ile haki hadharani kwa sauti kubwa. Hivi ndo Uislamu ulivyopata nguvu. Ulipata nguvu kwa gharama za wale waliougharimia. Basi Mtume baada ya hapo akaambia, basi ondoka, ondoka, nenda zako kwenu kimya kimya, na usije tena Maka mpaka utakapopata taarifa yangu. Maana Mtume kila anayesilimu anajua huyu ni mtu wake, kishampa bai'a tayari, anajua mwenyewe kudili na watu wake, kufanya nao mawasiliano. Kaambia Maka usije tena mpaka utakapata taarifa yangu, lakini nenda kawasomeshe watu wako nilichokusomesha mimi. Abu Dharr siku ile akalala pale pale Maka, afya yake ilikuwa sio nzuri, akalala Maka. Siku ya pili kulipokucha akaamkia tena Al-Kaaba.
Kama kawaida, kama alivyofanya jana yake. Al-Kaaba akaangalia kwa mbali upande wa Safa, kakuta kuna mwanamke anaomba. Akaangalia na Marwa, akaona kuna mwanamke anaomba. Juu ya mlima Safa palikuwa na sanamu linaitwa Naila, na juu ya mlima Marwa kuna sanamu linaitwa Isaf. Walikuwa wanafanya sa'i baina Safa na Marwa washirikina. Wakifika Safa kuna Mungu anaombwa pale, na wakenda Marwa kuna Mungu anaombwa. Binafsi zilipokuja amri za hija, manasiki haji, walipoambiwa Waislamu wafanye sa'i baina Safa wa Marwa, walikuwa ni wazito, kwa sababu wanasema Mtume unatufundisha tutofautiane na washirikina. Sasa hii sa'i si wanafanya washirikina, wanakwenda Safa wanaabudu, wanakwenda Marwa wanaabudu, si tunafanana nao? Ndo Allah akawaambia hapana, hamfanani nao. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Originally hii ni amali ya hija, kabla hawa hawajachafua kuweka masanamu yao. Hii ni katika manasikil haji. Nyie fanyeni kwa ajili ya Allah. Wao walikuwa wanafanya kwa ajili ya masanamu yao. Hii operation ya kuabudu masanamu karibuni hivi itaisha. Nyinyi fanyeni kwa ajili ya Allah. Faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, yoyote anayekusudia hija au umra hawi kafanya kosa kutufu baina ya Safa na Marwa, fanyeni. Kwa hiyo Abu Dharr kamuona mwanamke anaomba sanamu juu ya mlima Safa, na upande mwingine kuna mwanamke anaomba sanamu kwenye mlima Marwa. Imani imemshiba, akasema na hawa siwaachi bure bure, nitakwenda kuwalingania, niambie hii si miungu. Kwa hiyo akaenda akamlingania mwanamke wa kwenye mlima Safa, akaenda akamlingania na mwanamke aliyoko kwenye mlima Marwa. Na wanawake mnawajua hawana dogo. Wakapiga yowe la kuomba msaada, na kama sasa unapewa ubakaji hapo hapo. Mwanamke tena kalalamika, anaomba msaada. Wakashuka Makureshi, wakampiga kuliko jana Abu Dharr, akazimia. Baada ya hapo tena ndo kaondoka, baada ya kupata fahamu yake akarudi kwao. Kwao kaenda kufanya kazi aliyopewa, ingawaje nayo ilikuwa ngumu. Familia yake walimkubali. Alipofika kwa mkewe kamwambia, mimi sasa hivi nishakuwa Muislamu, ukipenda kuwa katika dini yangu ndo tutabaki mie na wewe kuwa mke na mume. Hukupenda dini yangu, ndoa yetu mie na wewe ndo inakuwa imeishia hapa kwa kanuni ya Uislamu. Mwanamke akaambia, dini uliochagua na mimi itakuwa ndo dini yangu. Kwa hiyo akamkubalia, wakabaki na ndoa yao. Alipotoka kwa mkewe kakutana na baba yake mzazi. Baba akamwambia, yani Abu Dharr akamwambia baba yake, baba, mimi nimetoka Maka lakini nimekuta 1 2 3. Mpaka hivi sasa mimi nimebadili dini, nimekuwa Muislamu. Nimetamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baba naye hakuwa mbishi, akaambia niko pamoja na wewe mwanangu. Lakini sasa wengineo ilikuwa ni shughuli. Upinzani ulikuwa kama wa pale Maka. Lakini na yeye alikuwa ni mtu mwenye skills kama tulivyosema, anajua lugha, anajua kuwasilisha mada zake kwa hoja na dalili. Wakawepo watu ambao walikuwa wanamkubali na wengine wakabaki wagumu kidogo. Lakini mpaka Mtume amefanya hijra kwenda Madina, Abu Dharri alimfata Mtume Madina akiwa ana familia 80 zimesilimu. Yani kawasilimisha familia 80, akafuatana nao akawapeleka Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katoka Maka kaenda kwao, lakini hakukaa bure, kafanya juhudi, kautangaza Uislamu na akapata wafuasi wa kutosha tu. Kwa hiyo hivi ndo Uislamu ulivyokuwa, ulikuwa ukapanua mipaka yake, kwa sababu ulikuwa una watu waliouthamini, waliuchukua wakaupalilia, mbegu zake zikazaa, ukawa ni mpana sana. Sasa na sisi tulikuwa nao Uislamu, lakini unafifia. Tunapaswa tufanye juhudi ya maksudi kuupalilia, kuukuza mpaka ufikie tena kwenye ustawi, jamii yetu iwe ni ya watu Waislamu. Hilo ni jukumu la kila mmoja kati yetu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Enyi waumini, jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu majumbani mwenu, muwaokoe na moto. Waquduha nnasu walhijara, nishati za moto huo wa akhera ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, wafanyaji kazi watunzaji wa huo moto ni malaika mashupavu wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye lolote analoamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kamili wanaloamrishwa, hawafanyi nusu wakasema imetosha hapa basi. Wanapopewa jukumu wanalikamilisha kwa usahihi wake. Kwa hiyo salama yetu ni kutekeleza yale ambayo baada ya kuyatekeleza hapa tunakokwenda yakikaguliwa yanakutikana yako sawa. Tusipoyatekeleza au tukayatekeleza nje ya utaratibu, siku ya ukaguzi tutakapokaguliwa hatujafanya sawa, itakuwa tumeyahatarisha maisha yetu ya kudumu ya baadaye. Tutaenda kwenye mashaka. Tumezaliwa na wazazi wetu watoto wachanga. Sasa hivi kila mmoja kati yetu ajitizame umri alio. Mauti hayako mbali, na ukishamaliza mauti yakikufika, maana kazi zako zote ulizozifanya tangu uzaliwe mpaka kufikwa na mauti ndizo zitakazoamua weye mji gani unaenda kufikia. Kwa hiyo tujipange, tujiandae, tutengeneze mazingira, muda tulionao tuutumie kwa faida. Siku mtu mauti yakimfika anafumba jicho, ajue nini chenye maana kafanya. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, enyi waumini mcheni Allah kwa kufuata utaratibu wake, na kila mtu kati yenu ajikague tangu wazaliwe keshafanya lipi la maana kwa ajili ya akhera. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, mcheni Allah kwa sababu Allah anajua kila mnachokifanya. Usiweke vipaumbele vya dunia vikawa viko katika nafasi ya juu, lakini vipaumbele vya dini ukavitupilia mbali au ukaviweka nafasi ya pili au ya tatu. Utakuwa humhadai yoyote, humdanganyi yoyote, unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo tuamke, tuzinduke. Dini ndo muhimu sana katika maisha yetu ya hapa. Tuwekeze kwenye dini, tuifanyie kazi dini, ndo thamani ya kazi zetu za maslahi ya dunia na za akhera zitakapokuwa zina faida nasi, zitakuwa za juu. Tusipofanya hivyo tunajiharibia future yetu. Waliyadhu billahi min dhalik. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.